Taasisi za kifedha nchini wanaotoa mikopo kwa njia tofauti ikiwemo benki na mitandao wamo kwenye kikao maalum cha siku mbili mjini Naivasha kupigia upatu changamoto la ukwepaji wa madeni yaliyokithiri kufuatia hali ngumu ya kiuchumi. Ikisadikika kwa kadri kila aliyekopa anayo mikopo mitatu. Mwandishi wetu wa habari kutoka upande huu Willy Dennis Njiru anahudhuria kikao hicho na tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja. Njiru.
Naam, asanti sana Ruga Ival. Bila shaka ulivyotangulia kuwajuza watazamaji wetu ni kwamba ni jambo la kufedhehesha na kusikitisha kuona kwamba kila anayekopa huenda ana madeni mawili ama matatu kufuatia hali ngumu ya maisha inayoshuhudiwa humu nchini kwa sasa. Na bila shaka kwenye kikao kinachoendelea hapa ndani, wengi wa wadau katika benki na mashirika mbalimbali hata yale ya mikopo kupitia simu wapo hapa ili kuweza kutathmini hali ilivyo, na tuna mzee jamaa hapa atatueleza jina lake na atueleze yeye ni nani na tuko wapi katika mikopo sasa kufikia sasa nchini.
Asante sana. Jina langu ni Sam Omukoko, Group Managing Director wa Metropol Credit Reference Bureau. Tuko hapa na convention ya credit market ya Kenya.
Aha. Ni jambo la kusikitisha. Mumetaja kwamba Wakenya wengi wanazidi kukopa. How has been the trend in the recent years and where are we? You said around three, one person three credit.
Vile tumeona Wakenya wengi sasa wana mikopo kwa sababu njia za kupata pesa kutumia simu zimeongezeka. Kila kampuni ambayo inapeana mkopo imetengeneza njia ya kupeana hiyo mkopo kwa simu, kwa hivyo imerahisisha vile watu wanapata loan. So tunaona kwamba watu wengi wako na mkopo 3, 5, 10 ambazo zinapeana ile mikopo kwa njia ya simu. Kwa hivyo kukopa pesa kumeongezeka, lakini pia wale ambao wanakopa tunaona wengine wengi wameanza kushindwa kulipa. Kwa hivyo rekodi ambayo tunayo kwa Credit Reference Bureau inaonyesha uongezaji kwa watu kukopa, lakini pia kuna uongezaji kwa wale ambao wanashindwa kulipa.
Aha. Sasa haya yanatueleza jinsi ambavyo uchumi wa taifa unaelekea. Kwa kawaida tulizoea kukopa ili tuweze kujikuza, labda ukope uweze kujenga, ukope ununue ardhi. Fedha hizi zinaelekea katika miradi ama ni za tumbo tu?
Vile tumeona sasa, kwa sababu pesa nyingi sasa zinaenda kwa upande wa utumishi, medical attention, school fees na pia kununua tu vitu ambazo zinahitajika kwa nyumba. Mikopo mingi haiendi kwa development. Ingawaje tumeona pia Wakenya wengi wameanza kuanzisha biashara ndogo ndogo. I think kutokea upande wa wakati wa COVID watu walipoteza kazi, kwa hivyo mtu anasema nianzishe ka side hustle, kwa hivyo ana biashara hapa. Tumeona pia mkopo wa pesa kwenda kwa njia ya biashara pia imeanza kuongezeka.
Kwa Kiingereza tunasema culture of saving. Hatuna nafasi hiyo katika taifa ama tulivyo sasa hatuwezi mudu?
Kwa wakati huu naweza kuambia kwa hakika watu wachache sana wanaweza kufanya hiyo saving kwa sababu mahitaji yamekuwa ni mengi. Ndio, kwa sababu mtu akiwa na hizi app nyingi za mobile, unapata alichukua loan hapa kwa app moja, ameshindwa kulipa, anaenda kuchukua kwa app ingine, analipa hii, yeah? So hiyo sasa inaanza kuongeza ile amount ya deni ambayo mtu anayo. So saving opportunity ya kusave ni kidogo sana, kwa sababu uchumi nao haufanyi vizuri. Kwa hivyo pesa kidogo ambayo kila mtu anapata inaenda kwa matumizi.
Sawa, naelezwa sina muda, lakini kwa sekunde labda 20, huenda mmetoa nafasi zaidi ya kufanya watu wakaweze kukopa na washindwe kulipa. Sekunde 20, sina muda.
Yes, nafasi kwa sababu pia nazo shirika za kupeana pesa ziko na information ya ambao wale wanachukua pesa iko, kwa sababu imekuwa rahisi sasa kwa watu kupata mkopo, lakini sisi sasa tuseme uchumi naye ndio hiyo, kulipa ni shida.
Naam, asante sana kwa muda wako Ruga Ival.
Yes. Asante.
Maswala ni kama hayo tu, mikopo mikopo hapa kule. Tunaelezwa kwamba kila mtoto anazaliwa hapa nchini yuko na deni, pia wewe na mimi hapa tuko na deni.
Ijapo sio la benki, labda taifa linadaiwa kwingine. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu wa Naivasha. Kwenye taarifa zetu za baadaye tutakuwa tukiangazia swala hili kwa mapana na marefu, na kurejesha kwako mwenzangu Ruka Ival.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru tukimpokea.